Haleluya! Habari watu wa Mungu, nakumbuka haya mazingira eh? Nilipoambiwa bebi ameibiwa, alafu unaomba kizembezembe kinyoronyoro asikwambie mtu mme anauma bwana, pambana, pigana. Nikwambie kitu kimoja, wanaume ni wasiri sana, na ni vizuri wafanye siri hivyo hivyo, kwa sababu hatujui. Ndio maana bado tunaendelea kuwapenda, ndio maana bado tunaendelea kuwaheshimu, ndio maana tunaendelea kuwajali. We ngoja tuwabambe moto tutakaowasha nikutie moyo, don't panic. Don't panic. Don't panic. Kikuta limeseji la ajabu, don't panic. Kikuta I love you baby, don't panic. Kikuta limuamana hilo, don't panic. Come. Ndio maana mama zenu tuko hapa kuwasaidia kwenye hizo nyakati, kwenye hayo majira. Watumishi wa Bwana, hizo nyakati ni ngumu zisikie, hizo nyakati hazielezeki. Unatamani uchinje mtu, unatamani uue mtu. Ndio maana nilikwambia vitu vingine tuviache, tuwe kama tuone watu kama miti, nikiwa na maana ili uombe. Shetani ni mbaya. Kuna mtu anataka ujue tu, kwa sababu wamekuwinda kwa uchawi, wamekushindwa kwa sababu unaomba. Wametafuta mlango wa kupenyeza, wameshindwa kwa sababu unaomba. Sasa watapitia mlango wa hasira, watapitia huo mlango baidia, utafanya kitu cha kipumbavu ujute. Mimi nilikuwa nataka kununua yale mavitu ya kuchomoa na kuchomeka, nikasikia sauti ndani yangu, utamuua huyo mtu, utaishia gerezani, na huyo ataenda kuoa mtu mwingine, ataishi naye, watoto wako watalelewa na nani? Tayari nishalipia kisu. We usicheze na hasira. Mme anauma, msikie kwenye hadithi, anauma. Mi nawaelewa wanangu, lakini ndio maana niko hapa.